Okay, habari wa Tanzania. Tanzania tunakwenda mbali sana. Kwa sasa tuko katika maonyesho ya utengenezaji na ubunifu Tanzania. Kwa mara ya kwanza anafanyika Tanzania, na kwa mara ya kwanza tunapata kujionea ndege hii hapa ambayo imetengenezwa Tanzania. Ndege ambayo inakuwa na rubani mmoja na pia inakuwa na abiria mmoja. Inaweza kukurusha kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Tumezungumza na mmoja wa wamiliki wa kiwanda hichi kinachotengeneza ndege, anasema ni wakati sasa wa Tanzania kuacha kununua maviete na kuanza kununua ndege.
Kama unatokea Morogoro unakuja Dar es Salaam, Dar es Salaam unaenda Dodoma, utakuwa unatumia ndege hizi. Kwa hiyo zitakuwa zinauzwa kama ambavyo unanunua VX, ndio utakuwa unanunua ndege hizi. Kwa hiyo zinaangalia soko la mtu mmoja mmoja au hata kampuni, lakini specifically ni kwa ajili ya wale ambao wanataka kumove kwa haraka, ambao hawana muda wa kusubiri subiri sana. Lakini kama unavyojua ndege hizi kama unavyoziona ni rahisi sana kuzirusha, lakini pia zina gharama ndogo sana ya matumizi. Kwa nini utumie masaa 4, 5, 6, 7 kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma na VX na unakuwa na high risk ya kupata changamoto yoyote njiani? Badala yake kwa nini usichukue ndege ambayo itakusaidia kuruka kwa saa moja au moja na robo, tayari ushafika kutoka Dar es Salaam ushafika Dodoma, au kutokea Morogoro kuja Dar es Salaam dakika 45 ushafika na kwenda sehemu zingine. Na hii itarahisisha sana. Unajua wafanyabiashara wanapenda vitu virahisishwe. Kutumia muda mwingi barabarani unapoteza muda mwingi na unapoteza biashara nyingi. Ukiwa na ndege huna haja ya kupoteza muda mwingi. Ni muda mfupi umeenda kwenye kikao chako, unafanya kikao, unarudi. Mtu anaondoka hapa asubuhi, anaenda Arusha, anafanya kikao, saa 8 amerudi, yuko hapa mjini, anaendelea na vikao vingine. Hii ndio azma hasa ambayo tunaitaka sisi ya kukuza uchumi na kwenda kwenye spidi ya uchumi wetu katika kurahisisha kila jambo ambalo tunalifanya. Gharama zitakuja kutolewa, lakini haitakuwa bei ghali. Kama unaweza kununua VX, then mimi sioni kwa nini uje ushindwe kununua ndege. Labda ndege itakuwa bei ghali kidogo kupita VX, lakini sioni kwa jinsi gani utashindwa kununua ndege kama wewe unaweza kununua VX. Na wafanyabiashara wengi wanapenda kununua, wanapenda kutumia hela, wana hela, wanataka kutumia hela, wanataka warahisishe mambo. Kwa hiyo karibuni, anybody can afford hizi ndege kama hela ipo. Na najua Tanzania pesa zipo. Nikiangalia idadi ya magari ya thamani yanayotembea inakueleza tu kabisa kwamba Watanzania pesa ipo.